Ally Mayay ambaye ni mchambuzi wa masuala ya soka. Hapa tutazungumza mambo mbalimbali yakiwemo haya makundi yote sita ambayo yameweza. Mayay, habari za wakati huu? Unaona ulikuwa ukishuhudia makundi haya na ulikuwa ukihangaika hasa ukaona pale Waarabu.
Sio tu Waarabu. Yaani mimi ambacho kilicho ni kupangwa na Wakenya kwa sababu ni ndugu zetu. Sasa ina maana of course ni faida kwa sababu tunafahamiana, lakini hasara yake ni kwamba aidha tuende wote au mmoja aondoke, kwa maana ya ukanda wetu wa CECAFA. Pengine tungepangwa na watu wengine isingekuwa shida sana. Kwa hiyo mimi nilikuwa saa zile nilikuwa nazungumzia hicho kwamba tuko na ndugu zetu. Kwa hiyo ni hasara kwa sababu aidha tunaweza kutoka wote au tukienda wote itakuwa ni vizuri, lakini tukikutana sisi na wao ina maana mmoja lazima aende mwingine abaki. Kwa hiyo hiyo itakuwa ni tunazungumzia ukanda wa CECAFA. Kwa hiyo ni moja kati ya vitu ambavyo nilikuwa na concern nayo, lakini kupangwa na Algeria ilikuwa ni kitu ambacho hakikwepeki. Ukiangalia jinsi ya ratiba ambazo zilikuwa zimepangwa, walikuwa wameweka zile kwa rank. Ilikuwa ni kundi ile A, I mean namba 1, namba 2 ni kutokana na rank. Vile viwango vya juu walikuwa namba 1, viwango vya kati walikuwa namba 2, viwango vingine vya kati ya pili walikuwa namba 3, viwango vya mwisho kabisa tulikuwa ni sisi ambao tulikuwa namba 4. Kwa hiyo kila kundi kutokana na kiwango ilikuwa inatoa timu moja, na ndio sababu ukaona Egypt wenyewe walikuwa wamewekwa namba 1 kutokana na viwango ambavyo walivyonavyo wao vya ubora. Lakini lazima timu moja kutoka kundi la kwanza, nyingine kutoka kundi la pili, nyingine kutoka kundi la tatu, nyingine kutoka kundi la nne. Kwa hiyo ilikuwa ni kitu ambacho hakikwepeki kutokana na utaratibu ambao FIFA walianzisha na CAF wameufuata.
Tutarejea katika hili kundi C, lakini unaonaje Uganda ipo katika kundi A pamoja na wenyeji Misri, Zimbabwe na Congo DR.
Kongo. Hilo ni moja kati ya kundi gumu, ni moja kati ya kundi gumu. Ukizungumzia Misri, utashi wa kutaka kuchukua kikombe unapokuwa nyumbani huo ni mkubwa kutokana na kuwa nyumbani. Ile nyumbani tu yenyewe huwa ni hamasa. Na mechi ya kwanza ni Misri na Zimbabwe. Kwa hiyo lakini pia DR Congo ukizungumzia ni moja kati ya timu ambazo zina rekodi ya kutoa kikombe hicho katika finali za AFCON zilizopita miaka 2013 ilikuwa ile, of course, kwa hiyo ni giant. Kwa hiyo kwa Uganda kuwepo katika kundi lile ni moja kati ya makundi magumu ambayo straight away tayari lilionekana kutokana na aina ya timu zilizopangwa, lakini pia hata ukiangalia kwenye vikosi ukianza kuainisha wachezaji, ni timu ambazo zina wachezaji wengi wa kulipwa nje, tofauti na watu waliopangwa labda na watu kama Mauritania waliopangwa hata na kina Mali pamoja na timu nyingine.
Kundi D kuna Namibia, Afrika Kusini, Ivory Coast, Morocco. Namibia na Afrika Kusini wanajuana.
Namibia, Afrika Kusini wanafahamiana, Ivory Coast na Morocco, West Africa na North Africa. Ni kundi ambalo kwa kiwango fulani lina kuna wastani, kuna uwiano kwamba Namibia, Afrika Kusini wanafahamiana, lakini pia Afrika Kusini bado, ingawa Afrika Kusini ukiangalia kwenye graph ili qualify katika mechi ya mwisho, unajua baada ya kuwafunga Libya ndio qualify. Kwa hiyo bado hauwezi kusema kwamba wako juu ukiwalinganisha na wenzao, kwa maana kama ni graph Afrika Kusini inaonekana wanapanda. Kwa hiyo ni kundi ambalo kwa kiwango fulani lina uwiano wa ushindani, kwa maana kuna timu ambazo zinaweza kuwa na nafasi kubwa, lakini hizi timu nyingine Namibia na Afrika Kusini ndio timu ambazo zinaonekana ukilinganisha na nyingine zinaonekana zinaweza kama hata zikivuka basi zinaweza ikawa zimestruggle kuweza kuvuka katika kundi hilo.
Na katika kundi E, Angola, Mauritania, Mali, Tunisia pia unalionaje?
Angola, Mauritania, Mali na Tunisia. Tunisia wana nafasi kubwa pamoja na Angola. Ukizungumzia Mali, of course Mali walikuwa na timu wamechukua vijana wengi hata kwenye qualify walikuwa na timu ya vijana ambayo ilikuwa ni wale under 20 ambao ndio waliofanikisha. Kwa hiyo ukiangalia Mali wanajenga timu, lakini Tunisia kikosi chao kwanza hata kwenye qualify ni moja kati ambazo zilikuwa zimefanya vizuri. Kwa hiyo ukiangalia katika kundi hilo unaweza kaipa kwanza nafasi moja Tunisia, lakini mwingine yote anaweza kupata nafasi kutokana na timu zenyewe jinsi zilivyo.
Ally Mayay, tumalizie na kundi F ambapo Guinea Bissau, Benin, Ghana pamoja na Cameroon.
Guinea Bissau, Benin, Ghana na Cameroon wana nafasi kwa sababu Cameroon ni bingwa mtetezi, atakuwa anatetea. Ghana ni moja kati ya timu ambazo zina kikosi strong, walikuwa wanafanya wiki iliyopita walikuwa wameteua kamiti. Timu ya taifa ya Ghana inaendeshwa na kamiti. Hiyo kamiti ilikuwa imepropose kwenye bonus za wachezaji, kwa sababu wachezaji walioko wote wanacheza nje. Kwa hiyo kwenye bonus watakazokuwa wanapewa, 10% ya bonus zitakuwa zinachangia kwenye academy na shule walizotoka. Wachezaji walisema si tutoe 10%, upo uwezekano tukatoa bonus zote tukapeleka hivyo. Kwa hiyo hiyo ni moja kati ya kiashiria ambacho kinaonyesha Wagana wamejipanga kutokana na mafanikio ambayo hawajapata kwa muda mrefu, na sasa hivi wana utashi wa kutaka kupata mafanikio ambayo waliyapata miaka ya, kwa sababu mara ya mwisho walichukua kombe hili miaka ya 80. Kwa hiyo sasa hivi ndio wanataka kuanza kurejea. Kwa hiyo ukiangalia Ghana pia anayo nafasi kutokana na hilo, lakini pia na Cameroon kutokana na kuwa bingwa mtetezi, lakini pia bado wana kikosi ambacho kimequalify vizuri.
Hayo basi yakiwa ni makundi sita ambayo yatakuana katika michuano ya kombe la mataifa ya Afrika Juni Julai mwaka huu. Na kundi la kifo
Kundi la kifo ni kundi ambalo wako Egypt pale pamoja na
Kuna Misri, Zimbabwe, Uganda na DR Congo.
Uganda pamoja na DR Congo. Ni moja kati ya makundi ambayo kwa kweli ni unpredictable kutokana na kwanza Misri unaipa nafasi kutokana na utashi tu wa kutaka kufanya vizuri nyumbani hiyo, lakini hawa wengine ni moja kati ya kundi ambalo wachezaji almost wengi wanafanana.
Kundi letu unaweka katika mizani ya gani?
Mizania kwetu sisi hapa kwa kweli Waarabu ni moja kati ya watu ambao tulikutana nao huwa tunapata tabu. Sasa inategemea na mwalimu Amunike atakuwa kajipanga kivipi. Kwa hiyo nikiangalia katika uwiano wa kundi nafikiri determination ndio kitu pekee ambacho kinaweza kutusaidia sisi kuhakikisha tunavuka, kwa sababu utashi wa kutaka kuvuka ni mkubwa kwa kila timu. Kwa hiyo nikiangalia katika kundi letu bado Waarabu wanaweza kuwapa nafasi lakini hii nafasi ya pili ndio bado pengine inaweza ikawa inagombewa na sisi timu tatu.
Okay, basi huyo ni Ally Mayay, mchambuzi wa masuala ya soka. Tulikuwa tukifuatilia kwa makini kabisa kuhusiana na hali halisi ya michezo hii ambayo na draw hii ambayo imefanyika. Labda kwa kumalizia Ally, unadhani nini kifanyike kwa haraka kabisa ili kuweze kufikia katika malengo?
Sasa hivi ni game to game approach. Yaani sasa hivi mwalimu Amunike anajua anakutana na timu gani. Kwa hiyo anapanga program za mazoezi kulingana na mahitaji ya timu. Tayari tunajua tutakutana na Senegal, tutakutana na Sadio Mane, kina Cheikhou Kouyaté, tayari tunajua tutakutana na Wakenya, tunafahamu kina Wanyama, tayari tunafahamu tutakutana na. Kwa hiyo mwalimu anatakiwa apange program za mazoezi kwa ajili specifically kwa ajili ya mechi hizo ambazo tayari tunazifahamu. Ndio kitu pekee ambacho anatakiwa kukifanya sasa hivi.
Asante Ally. Huyo basi ni Ally mchambuzi, tukiwa tumeangalia makundi yote ya Kombe la Mataifa ya Afrika, Taifa Stars wakiwa katika kundi C pamoja na Algeria na Senegal, wote hawa wakiwa wapo pamoja na Kenya majirani wakiwa katika kundi hili. Kwa sasa basi nirejee tena studio ili muweze kuhitimisha matangazo haya, na sisi tukiwa tumeshiriki na timu ya taifa ya vijana chini ya umri wa miaka 17 Serengeti Boys hapa katika hoteli ya Bahari Beach, tukiwa tunashuhudia draw ya makaka zao wakubwa ya Kombe la Mataifa Afrika, ili nao waweze kuiga hali hiyo na kuweza kushiriki. Tusisubiri tena miaka 40.
Tumewaambia semina ambayo nilikuwa nafanya, nimewaambia huu unatakiwa kuwa mwendelezo.
Imekuwa imekuwa too much.
Hatutakiwi kusubiri tena miaka 30. Tunatakiwa tuwaone nyie mnashiriki under 17, tunataka tuwaone mnashiriki under 20, tunataka tuwaone mnashiriki Olympic. Kwa hiyo hii starehe ambayo sasa hivi tunaenjoy wa Tanzania, tunataka kuona mwendelezo. Hatutaki kusala tena na njaa ambayo tumekuwa nayo kwa takriban zaidi ya miaka 39.
Ally Mayay akisema hataki tena njaa ya kuweza kushiriki, wanataka kushiriki katika kila mashindano ya kila umri kuanzia hivi sasa.